Msikilize Miraji ambacho amekisema leo, alafu utanielewa.
Na katika kitu ambacho mimi nitakishangaa, nafasi ya pili, mimi siwezi kushangaa iko kitu wala sikishangai kwa sababu maandalizi ya ubingwa hata siyaoni.
Eh.
Yaani Miraji haamini kabisa kwamba maandalizi ambayo tumeyafanya huu msimu ni maandalizi ambayo yanaweza kwenda kutupa sisi ubingwa. Miraji anaamini maandalizi yetu hayapo serious na kwamba kati ya vitu ambavyo vitamsurprise msimu huu kimoja hapo ni sisi kwenda kushinda ubingwa. Msikilize Miraji.
Nafasi ya pili, mimi siwezi kushangaa iko kitu wala sikishangai kwa sababu maandalizi ya ubingwa hata siyaoni.
Eh.
Sasa wewe kama mpaka watu wa chini sio salama, hawajui itakuwaje?
Wewe Miraji maandalizi ya ubingwa huyo.
Siaoni. Sasa hao wa chini hao niliokutajia sio salama, hao wa juu itakuwaje?
Mtihani.
Sasa kama wa chini wana uwezo wa kufanya chochote, umeona, wana dau lao wakiwekewa tu shughuli imeisha. Sasa hao wajui itakuwaje? Mimi maandalizi ya ubingwa hata siyaoni. Na katika kitu ambacho mimi nitakishangaa, yani nitakishangaa na furaha yangu nitakuja kuionesha mpaka kupitiliza. Msimu huu sisi tukija kuwa mabingwa ligi kuu.
Unakubaliana na hicho alichokisema Miraji? Ni kweli ukiangalia kwenye timu yetu maandalizi yanaonekana hatupo serious? Je, ni kweli ikitokea tumeenda kushinda ubingwa msimu huu sisi tutakuwa tumefanya kitu ambacho ni cha surprise? Unaiona hiyo? Unakubaliana na Miraji? Sisi ndani ya uwanja tuko vizuri, tunacheza vizuri, tunatengeneza nafasi nyingi, tunafanya matukio ambayo ni sahihi, tunafanya vitu vingi sahihi. Lakini nje ya uwanja, simamiaje timu yetu nje ya uwanja? Tunajilindaje timu nje ya uwanja dhidi ya watu ambao hawatutakii mema, dhidi ya watu ambao hawana nia nzuri na timu yetu, dhidi ya watu ambao wanataka tuendelee kuteseka? Tunajilindaje dhidi ya hao watu? Tatizo letu moja, nje ya uwanja.
Oya wewe nisikilize, nitakwambia sisi tunapigwa mbali.
Yaani Miraji kusema kupiga mbali na maanisha nini?
Chagamba, kwenye mechi ambayo watu wanaohitaji, wewe unaweza kuonesha kidole juu. Lakini baba, sisi kuna hapa kati vile vile tunapigwa. Tena hapa kati ndo kubaya.
Kuliko kule juu.
Kule kule juu. Wewe unajua mimi fulana nimeivaa hii. Wewe unajua imefanywa utimamu kiasi gani? Sasa kuna wapo watu fulana hii wanaweza wakautoa utimamu.
Naelewa.
Je, huyu mtu ambaye anaukabidhiwa fulana ni salama? Umeona? Kuiweka utimamu mpaka mara moja anavaa sio salama. Nisikilize ninachokwambia Chagamba.
Kwa kuna sehemu ambazo bado haziko sawa.
Sisi tunapigwa mbali. Wewe unafikiri ile mipira wachezaji wanaofanyia mazoezi ni salama?
Miraji tena na mipira tena hapa kuna
Wewe bado mtoto mdogo wewe. We bado. Oya, yani viongozi wa Simba sasa hivi wanatakiwa wawe Chagamba. Yani wana roho ya ukatili zaidi ya ukatili.
Na nimesikia Miraji.
Wasipende kuangalia eti huyu ni nani? Eti sijui Simba kaifanyia nini Chagamba. Sisi tunapigwa mbali. Mimi nakwambia oya Chagamba. Wewe acha mwanangu wewe.
Na nimesikia mmekata rufaa Miraji.
Chagamba usibabaike kuona wanalia, unajua wale. Usibabaike sijui kwenye maiki ajifanya mtu anatoka povu. Wewe Chagamba, pesa inaleta faraja yoyote unayojua wewe. Pesa inaweza ikaleta faraja ya kilio. Ukalia huku moyoni ukafurahi ujue.
Pesa hiyo.
Hey!
Miraji ngani.
Haujaona watu ambao wanashinda tuzo wanalia? Hujamwona juzi Dembele? Sikatoa machozi.
Ndio.
Sasa ile faraja ya kilio. Pesa inaweza kaleta faraja ya kilio, pesa inaweza kaleta huzuni ya kilio. Yaani hivyo vitu vyote.
Msikilize Miraji ambacho amekisema leo, alafu utanielewa.